Okay, karibu tena katika hii sehemu nyingine tena ambayo tutakwenda kuangalia jinsi ya kuupload vyeti. Hapa tutaupload vitu ambavyo vinahitajika baada ya kumaliza kujaza fomu yako. Kumbuka uta login tena na kuanza kujaza kuingiza. Tunaona huko pembeni kuna hizi alama nyekundu, kuna declaration and signature, kuna attachment. Sehemu hizo inabidi tuattach vile vyeti ambavyo tumevikusanya, pia na form namba 2 na form namba 5. Hapo ni attachment, tunaanza hapo ni uthibitisho. Kiapo hapo ni form namba 2, hapa ni form namba 5, ndio inabidi tuziupload maeneo hayo. Kwa hapo tutaenda kuelekeza jinsi gani ya kuupload. Kwa hapo ukabonyeza, utaanza kwenye declaration form, mimi nabonyeza attachment hapa. Bonyeza attachment yangu, inafunguka hapo. Imeshafunguka hapo. Kuna uraia, cheti cha kuzaliwa, kuna hivi vyeti vyote kama tunavyoviona hapa. Kuna vyeti vya matokeo, academic certificate hapo maana ni form 4 na form 6. Kwa wale walioombea diploma ni hivyo hivyo. Hapo tunaona kuna hiyo inaishia. Tunaanza na cheti cha kuzaliwa. Unaenda kwenye choose. Process hii ni kwa vyeti vyote. Baada ya hapo naenda nachagua cheti changu cha kuzaliwa, ndio hicho, naweka hapo, naenda preview. Lazima ubonyeze preview ndio ili uende save. Kwa hiyo hapo preview, nita preview, kitakuja, nitakihakiki kama cheti changu ni chenyewe ni sahihi, maana vyeti vinafanana. Utasoma huku kama kimeandikwa birth kweli, utaenda utasave. Utasave hapo. Ukisha save hicho tayari kimeshaenda tayari hapo, watakuandikia the hiyo certificate nini tayari. Hapo ni kipengele cha pili kwa nilikuwa naenda. Cha tatu naenda hapo vyeti vya matokeo. Nitaenda kabisa hapo choose kama kawaida. Tukumbuke tu kwa hii process ni kwa vyeti vyote, ni kwenye hivyo vipengele vya attachment vyote utakuwa unaenda process ni hiyo. Unaenda choose. Ukisha kiselect cheti chako unaenda kwenye open hapo, uta open hapo, maana yake ili kiende pale. Kabla ya kukisave lazima upreview, maana yake save huwezi kubonyeza bila kupreview. Uta preview inatokea pembeni kama hivyo, then una save. Kwa hiyo tunaona vitu ni kama hivyo, inaenda kama hivyo. Nafikiri hapo tutaenda process hiyo tutaifanya kwa vyeti vyote. Hapo sasa ni kitambulisho cha mdhamini kama kawaida, naenda kitambulisho, mimi niweka cha mpiga kura. Kwa hiyo kitambulisho cha mpiga kura ndio inabidi nikiupload hapo. Kama uliweka leseni utaweka hapo, kama uliweka pasi ya kusafiria utaweka. Naenda preview kama kawaida, kimekuja hicho, nimekihakiki na save. Kwa hiyo process nafikiri ni continuous kwa kila hatua ya kuupload. Kwa hiyo hapo nitaenda cheti hicho kama nimesha kinani, nimesha kisave tayari. Hapo cheti cha diploma kwa wale waliomaliza diploma, kama ni form 6 kitakulikuwa ni ya form 6. Kwa hiyo mimi hapa inahitajika cha diploma, kwa hiyo nitaweka cha dip, nita preview kama kawaida hapo, nita preview, kitatokea cheti changu, nita save. Kwa hatua ni hiyo, kisha save. Baada hapo itakuja itaniambia dear namba hiyo hapo, please confirm your upload attachment as listed below and kindly be. Kwa maana yake hivi vitu hivi nitaangalia, je, vitu nilivyoambiwa nikusanye ndio hivi, attachment zangu ndio hizi. Kuna hapa naona kuna declaration form ni kweli nimeweka, kuna signature form nimeweka, kuna birth, kuna hiyo, kuna death hiyo, kuna certificate of secondary, kuna guarantor card, kuna ordinary diploma certificate. Kwa hiyo hapa ingekuwa ni ya O level, ingekuwa ni advance ingeniambia form 6 certificate. Kwa hiyo baada hapo nikiona vitu vyangu viko sahihi nitaenda confirm. Nita confirm hapo.
Yetu ndio tumeshaimaliza hiyo form tayari hapo. Kwa hiyo kitu kinachoendelea hapo, unakuja unahakikisha hizi nani zote zimekuwa za kijani. Nafikiri utaangalia hiyo ni kijani na hii ni ya kijani. Unaenda kwenye application status. Application status hapo utabonyeza, utakuja itakuletea kitu kama hiki. Hapo kuna print your complete form, print application package. Kwa hiyo utaenda utaprint application package, hapo ndio iliyokamilika hiyo. Kwa nitabonyeza hapo, itakuja hapo, imekuja hiyo, lakini hiyo tunaona hiyo bado haijajazwa sehemu nyingine, haijajazwa jazwa hiyo. Kwa hiyo hiyo inaonekana bado kwa ajili ya mtandao, inaonekana vile vyeti havijaji nani bado. Kwa hiyo utaenda ili ukate ili uupload tena. Kwa hiyo utaiangalia hadi mwisho. Kwa hiyo bado nitaenda pale nitakata ili niweze ku-upload ku print tena. Nitaenda tena nitabonyeza print application package tena. Nitaenda hapo nita print application package, nita print tena. Muda ule unaona ilikuwa haijaji process. Kwa hiyo sasa hizi ndio itatoka form ambayo ni complete. Kwa hapo naenda, ngoja nijaribu kuenlarge kidogo hapa ili tuone. Sasa hizi nafikiri itakuwa tayari. Nita enlarge hapo. Okay, form yetu naona iko tayari sasa, iko complete hapo. Zile form namba 2 na namba 5 nilio upload ni hizo hapo, imesha sainiwa hiyo. Kama tunavyoiona hiyo ndio form namba 2. Kwa nitaanza juu kuanzia form namba 1 kama hivyo hadi chini. Kwa hiyo sasa tunaona kutoka peji 6 hapo juu inaonekana ni peji 12. Kwa hiyo maana yake saizi hata zile peji za vyeti zimeongezeka. Kwa hiyo vile vyeti vyote vilivyoambiwa uupload vimeongezeka. Kwa hiyo hapa sasa hii uta download na kwenda kukaa nayo nyumbani. Kama ikitokea kitu chochote akisema kukusanya, wewe unakuwa na reference ambayo inakuonyesha kuwa ulikusanya na fomu yako ilikuwa imekamilika. Kwa hiyo fomu hii itawiana na ile uliyoikusanya kwenda bodi. Kama hapa tunavyoona fomu namba 5 ndio hiyo na yenyewe imeshajazwa. Kwa hiyo nitashuka hapo, orodha ya viambatanisho ndio hivi ambavyo nimevi-upload na vyenyewe pia nilivyovituma baraza. Kwa hiyo hivi vyote hivi nimevituma bodi, viambatanisho vitano hivyo niandikiwa kila mtu kutokana na vitu alivyokuwa amejaza. Kwa hiyo mwingine anaweza kaa na orodha ya nani ya viambatanisho 6, mwingine 5, mwingine 4, kila mtu alivyojaza. Hayo maelezo nafikiri unayo. Hiyo hapo ndio anwani hiyo SLP 76068, hiyo ndio anwani ya kupostia hiyo fomu yako. Okay, mimi nafikiri kwa leo naona vyeti hivyo vyeti vya academic nini hivyo vyote vinapita hapo. Nafikiri itakuwa ni hatua ya mwisho na itakao kufanya wewe sasa usubirie nyumbani, usubirie kitu kingine kinachofuata kutoka kwenye baraza wenyewe, kutoka kwenye bodi. Application yako utaidownload kama hivyo hapo, unaona utadownload form yako kwa ajili ya kwenda kukaa nayo nyumbani. Kwa hiyo nipende kusisitiza, endelea kusubscribe ili uendelee kupata vitu vizuri, maana hatutoishia hapa, tuendelee kutoa vitu vingine pia ambavyo vitakusaidia. Pia niwakumbushe kukumbuka hizi deadline kama tunavyoona hapo, ilianza tarehe hiyo, mwisho tarehe 4. Kwa hiyo jitahidi hata utume vitu vyako tarehe 3, mwisho tarehe 3, jitahidi utume tarehe 4 ili isikukute kwenye heka heka. Usisahau kusubscribe, share na wenzako. Pia kama kuna tatizo lolote lile usiogope kututafuta, tutaacha namba za simu hapo chini. Pia tumewasaidia watu wengi kujaza form, tunajaza free. Kwa hiyo utawasiliana na sisi, tutakusaidia sehemu uliyokwama. Tunawakaribisha sana. Asanteni pia kwa kuangalia channel yetu. Tunasisitiza tena na tena, usisahau kusubscribe na kushare na watu wengine pia. Bonyeza kitufe chekundu hapo chini kwenye channel yetu, subscribe, pia share na kwa mtu mwingine, pia utalike.
Pia komenti zenu tunapenda tuzisikie. Asanteni.